Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Julai 4, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye gazeti la Nipashe linaanza na habari ukurasa wa pili, nasema daladala Arusha za goma kutwa nzima kisa bajaji. Daladala Arusha za goma kutwa nzima kisa bajaji. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Nipashe kuna ukurasa wa 4, habari inasema wakili afungua kesi ya kupinga jaji mkuu kubaki ofisi hadi sasa. Wakili afungua kesi ya kumpinga jaji mkuu kubaki ofisini hadi sasa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema kwenye mazungumzo maalum Tundu Lissu, Dr. Slaa haje hajafukuzwa. Huyo ni Tundu Lissu asema Dr. Slaa aje hajafukuzwa, afunguka kinachoendelea kati yake na Mbowe kinachomkwaza katika maridhiano. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5. Lakini Rais Samia awapa siri wanasadeki maisha yapo kwenye kilimo. Rais Samia awapa siri wanasadeki maisha yapo kwenye kilimo. LATRA ya baini shida mabasi ya kampuni ya New Force. Roli laua ndugu wanne wamo bwana na bibi harusi wakitoka kufunga ndoa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Linaanza na habari inayosema Yanga Big Bullet kuvaana Malawi. Yanga na Big Bullet kuvaana Malawi. Serikali nchini humo ya waalika mastaa waitwa haraka, yatangaza kukamilisha usajili. Huku hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Simba kambi sasa kumekucha. Simba kambi sasa kumekucha. Mkude atabiriwa makubwa akitua Yanga. Huyo ni Mkude baada ya kuagwa Simba sasa ahusika na tetesi za usajili Yanga Africans. Na habari inasema Mkude atabiriwa makubwa akitua Yanga. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenye linaanza na habari inayosema tamasha la vyakula vya bahari Zanzibar la komboa wavuvi. Lakini Bashungwa aongoza harambee ujenzi wa zahanati ya milioni 37.6 na mifuko 26 yapatikana. Lakini sakata la bandari bado linaendelea kunguruma kwenye magazeti mbalimbali. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga linatuhabarisha DG Bandari, huu ni wa mkataba wa awali, aweka wazi kuwa mkataba huu unaonesha mawanda ya mashirikiano baina Tanzania na Dubai. Abainisha lengo makubaliano hayo ni kutengeneza manufaa kuhusu masuala ya uendeshaji wa bandari. Wengi wanaopotosha ni wale wanaotamani kuona mkataba wa utekelezaji umekaaje kabla ya wakati. Wafanyabiashara Kariakoo wataka uwekezaji wa DP World ili kurahisisha utoaji wa mizigo. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Rais Samia afungua mkutano wa 53 wa SADC. Huyo ni Rais Samia afungua mkutano wa 53 wa SADC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo, tunaanza na habari inayosema wachezaji Simba wapimwa afya kabla ya kwenda kambini. Wachezaji Simba wapima afya kabla ya kwenda kambini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Azam FC yatambulisha makocha wawili kwa mpigo. Au ni Azam FC yatambulisha makocha mawili kwa mpigo. Faisali Feitoto afanyiwa vipimo hospitali ya Aga Khan. Au ni Azam wasema Faisali Feitoto afanyiwa vipimo hospitali ya Aga Khan. Sport Pesa waizawadia shilingi milioni 50 Singida Big Stars. Au ni Sport Pesa wazawadia Singida Big Stars milioni 50. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Tuachane na gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari inayosema BAKITA ya sambaza Kiswahili Rwanda na Burundi.
BAKITA ya sambaza Kiswahili Rwanda na Burundi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini dirisha dogo la mikopo elimu ya juu kufunguliwa Ijumaa. Dirisha dogo la mikopo elimu ya juu kufunguliwa Ijumaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Tanzania kuuza gesi nje ya ita wawekezaji. Tanzania kuuza gesi nje ya ita wawekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Samia ataka mapinduzi ya kilimo Sadeki. Samia ataka mapinduzi ya kilimo Sadeki. Atoa changamoto kwa wabunge, akerwa na tatizo la upungufu wa chakula, ajivunie Tanzania uwekezaji kilimo biashara kwa vijana. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kuna habari inasema mfumo wa mama waokoa maisha 741. Huo ni mfumo wa mama waokoa maisha ya watu 741. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Hakuna katazo kumwongezea muda jaji mkuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini mabasi 38 ya New Force yafutwa safari za alfajiri. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Rais atengua madc Temeke Kilindi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo kuna habari inayosema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa acharuka ujenzi wa mji wa serikali. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa acharuka ujenzi wa mji wa serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Tuachane na kurasa za mbele za gazeti la Habari Leo, tuangazie nalo kwenye michezo na burudani. Linaanza na habari inayowagusa Young African. Rais wa Malawi alika Yanga. Bado Yanga yaonesha ukubwa wake. Rais wa Malawi yawaalika Yanga. Lakini huku Mtibwa Sugar watetea ubingwa under 20. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Kijana wa Kigoma wachapa baada ya kuwachapa Geita goli 1-0. Sasa Mtibwa Sugar watetea ubingwa under 20. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Hatima ya Mayele bado Yanga. Hatima ya Mayele bado Yanga. Tanga gumzo ngao ya jamii. Tanga wapewa fursa ya kuendesha mashindano ya ngao ya jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Linaanza na habari inayosema mabasi 38 ya New Force yapigwa stopu kusafirisha abiria usiku. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Wakili jela miaka 7 kwa kumuua mpenziwe. Wakili jela miaka 7 kwa kumuua mpenzi wake. Samia wa vitendo aifungua Mtwara. Samia wa vitendo aifungua Mtwara. Mabilioni ya toa yaibua fursa nyingi. Neema yaonekana RC aita wawekezaji. ATC kuongeza ndege 3 za abiria. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. ATC kuongeza ndege 3 za abiria. Samia ahimiza kilimo kubadili njaa Sadeki. Samia ahimiza kilimo kubadili njaa Sadeki. ZRA ya kusanya shilingi bilioni 566. Wanachama Sadeki watakiwa kuongeza juhudi kufikia usawa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Tanzania Leo, linaanza na habari inayosema Dua aumizwa kutemwa sawa dogo. Dua aumizwa kutemwa sawa dogo. Julai 10 Yanga kuingia kambini, yaalikwa kujipima na Nyasa Big Bullet. Au ni Yanga waalikwa chini Malawi kujipima na Nyasa Big Bullet kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru wa Malawi. Lakini kwa kimataifa, Arsenal yasikiliza dili la Mbappe. Huyu hao ni Arsenal wahusishwa na usajili wa Mbappe. Buffon awekewa mzigo Uarabuni. Singida yajazwa milioni 50 na SportPesa. Lakini vurugu za Waarabu bado zinaendelea. Buffon awekewa mzigo Uarabuni. Naona Waarabu wanataka kuhamishia ligi nchini kwao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti la Mwanahabari na lenyewe linaanza na kurasa za mbele. Inasema kampuni 266 za nje za shiriki maonesho ya Sabasaba. DGTP huu si mkataba wa utekelezaji, asema ni mkataba wa awali wa kuweka mawamba ya kuweka mawanda ya ushirikiano katika kuendeleza bandari. Huyo ni DG. Lakini asema mkataba wa utekelezaji ambavyo watu wengi wanatamani kuyajua sasa. Abainisha mkataba huo ni kama ule wa bomba la mafuta la Hoima na Tanga baina ya Uganda na Tanzania. Huyo ni DG. Lakini tamasha la vyakula vya bahari la badilisha maisha ya uvuvi Zanzibar. Tani 25,000 za mbolea kuingia nchini Julai. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye kurasa za michezo linaanza na habari inayosema Simba kuweka kambi Uturuki maandalizi ya msimu mpya. Kambi Uturuki maandalizi ya msimu mpya. Lakini Feitoto Mayele linitakia kila laheri nilivyoenda Azam. Feitoto Mayele alinitakia kila laheri nilivyoenda Azam. Yanga kwenda Malawi kucheza na mechi ya kirafiki. Yanga kwenda Malawi kucheza mechi ya kirafiki. Sasa tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe lina habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema serikali yazitaifisha mali za Yanga Omari, lakini mwanafunzi afichua siri jinsi alivyonusurika kuozwa mara tatu. Kesi mkataba DP World ya anza kunguruma. Samia ahofia tishio la njaa atoa maagizo. Polisi waagiza roli kwa mabasi ya usiku. Polisi waagiza doria kwa mabasi ya usiku. Kumradhi, habari inasema polisi waagiza doria kwa mabasi ya usiku. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Ngoma nzito jaji mkuu apigwa kortini. Ngoma nzito jaji mkuu apingwa kortini. Kiini na tiba migogoro ya vigogo CWT. Kiini na tiba migogoro ya vigogo CWT. LATRA yajipanga kuzipiga mnada bajaji zote korofi. LATRA yajipanga kuzipiga mnada bajaji zote korofi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la michezo na burudani, gazeti lako la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema usajili mpya Ulaya kumenoga, lakini acha kiweke, acha kiwake. Simba Yanga zategeana airport. Baleki kuongoza mapro 9 leo da. Gamondi aja na surprise. Miezi 6 ya Arajiga Sasi. Miezi 6 ya Arajiga Sasi. Azam FC haikubaliki Chamanzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Champion lenyewe bado linaendelea kutuhabarisha, linasema bilionea Mo Dewji afanya kufuru usajili Simba, atumiwa mkataba kutua Bongo haraka, avunja mkataba wa mashine mpya. Lakini shida Tecno Camon 20 kwa buku tu, shinda Tecno Camon kwa buku tu. Lakini bosi Yanga atangaza umafia usajili mashine mpya. Bosi Yanga atangaza umafia usajili wa mashine mpya. Kiungo mgumu akabidhiwa jezi ya Mkude Simba. Kiungo mgumu akabidhiwa jezi ya Mkude Simba. Gamondi aandaliwa mtego wa Simba. Gamondi aandaliwa mtego wa Simba. De Gea kumfuata Ronaldo Saudia. Hiyo ni vita vya Wasaudia, Waarabu waamua sasa. Sasa ni zamu ya De Gea kumfuata Ronaldo Saudia. Hilo ni gazeti la Champion, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Uelekeo na lenyewe linaanza na habari inayosema Dr. Samia ateua madisi wawili, New Force yapigwa pini, viwanja 7 kutaifishwa. Lakini kuna habari inayosema Sadiki Samia tuimarishe kilimo, awaita viongozi wa Sadiki kuvinjari vivutio vya utalii nchini Tanzania. Hilo ni gazeti la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Uelekeo kwenye michezo linaandika Singida yavuna milioni 50 Sport Pesa, au ni Singida wavuna milioni 50 Sport Pesa. Kadi za kupatikana mawakala matawi yote hiyo. Hao ni Yanga na makubaliano NMB na CRDB. Yanga waenda Malawi kukipiga kwa mechi ya kirafiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi